Wakati uko kwenye mapito, hata ndugu atakuacha, lakini kuna umoja na ni Yesu Kristo. Yeye hawezi kuacha. Hata ukiwa kwenye mapito, yeye hawezi kukuacha. Haleluya! Yesu alikuwa katika makutano akiwahubiri makutano, lakini akasikia ndani mwake kuna mtu upande wa pili, kuna mtu ameonelewa. Acha niache makutano ili niende nimtafute yule aliyeonelewa, maana nilikuja mimi kwa wale walioonelewa, nilikuja kwa wale walioachiliwa, nilikuja kwa wale hawana msaada. Yesu akasema, acha nijitenge na makutano, nimwendee yule, nimwendee yule. Yesu anakuendea leo, Yesu anakukujia leo. Anajua kiwango gani umevunjika moyo, anajua kiwango gani umeachiliwa, amejua kiwango gani umefika kwa mwisho, amejua kiwango gani umekata tamaa. Yesu anakuja, Yesu anakuja. Haleluya! Neno linasema kulikuwa vyombo mahali pale, vyombo zilikuwa nyingi mahali pale, lakini Yesu akachagua chombo kimoja. Yesu akachagua chombo kimoja. Wewe ni chombo cha Bwana. Haleluya! Sijui kama unanisikia, sijui kama unanisikia. Wewe ni chombo cha Bwana. Ni wewe Yesu anachagua jioni ya leo, ni wewe Yesu anakuja kutembelea jioni ya leo, ni wewe Yesu anakuja kukutafuta ili aende fanya kazi upande wa pili. Haleluya! Vyombo vilikuwa mahali pale, vyombo vilikuwa vingi. Yesu akachagua chombo kimoja. Chombo cha kwenda wapi? Cha kwenda kufanya ufungulivu.
Hallelujah.
Haleluya! Vyombo, watu wanaweza kuwa wengi kanisani na wote sio vyombo vya Bwana, sio vyombo, sio. Unaweza kuwa na maelfu ya watu kanisani na wale watu wote sio vyombo vya Bwana, sio masahani ya kukulia chakula, sio vyungu vya kupigia chakula, sio kama hivi keyboard ambayo imechezwa nyumbani mwa Mungu mpaka watu wanafurahi, sio kama drum set ambayo imechezwa nyumbani mwa Mungu watu wamebarikiwa, sio kama waimbaji wanatoka kuimba watu wamebarikiwa. Watu wote sio vyombo vya Bwana. Haukubali, hakuna amina. Amina yako iko chini, sijui utanikubali aje. Roho Mtakatifu akueleweshe nataka kuongea nini. Sio watu wote ndiyo vyombo, sio watu wote ndiyo masahani. Nyumbani kwako una masahani mengi sana, lakini kuna sahani ambao unaweza toa wakati wageni wanakuja nyumbani mwako, unasema huu mgeni ni mgeni wa heshima, acha nimtolee sahani ya heshima, nimuwekee kwenye meza ili akule chakula kizuri kwenye hiyo sahani ya heshima. Na kuna masahani zingine zimewekwa huko jikoni, hizo sahani za wale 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 wale, lakini kuna hiyo sahani ya ule ambaye unajua huyu mtu akija kwangu anastahili kukulia kwenye hii sahani. Hii sahani ya heshima ninapaswa kumtilia chakula kwenye hii sahani ya heshima, maana ni chombo, maana ni chombo cha Bwana. Haleluya, haleluya! Chombo, tunaongea kuhusu chombo. Vyombo vyote sio sawa, sio sawa vyombo vyote. Watu wote kanisani sio sawa. Kila mtu ana jinsi yake, kila mtu ana namna yake Mungu anavyomtumia, kila mtu ana jinsi yake kusikia neno. Watu wote hawasikie neno sawa sawa, hawasikii. Tunahubiri, tunahubiri, ukitoka nje ulize tu mtu alihubiri nini leo, utasikia kile atakwambia, utasikia nini atakwambia. Hebu ndugu yangu, leo niliona mchungaji anawaka na ubiri, Hawasikie sawa kanisani. Mwingine atasema sikusikia, nilisikia tu anahubiri hubiri tu. Haleluya! Kuna chombo ndugu yangu. Neno linasema Yesu akachukua chombo kimoja. Katika chombo kimoja wakaingia na wanafunzi mahali kule walienda. Chombo ni wewe ambaye unayehubiri injili ya Bwana. Chombo ni wewe unayehubiri injili ya Bwana. Yesu Kristo mwenyewe alikuwa chombo, ingawa aliingia ndani ya chombo, lakini mwenyewe alikuwa chombo, maana yeye mwenyewe alienda mpaka aende afungue yule aliyekuwa amefungwa. Wewe wakati Yesu anaingia ndani mwako, wewe ni chombo. Utaenda mahali Yesu atakupeleka, wende uhubiri watu, wende uombee watu, wende uambie neno la Bwana, uambie kuhusu ufalme wa Mungu, uambie watubu dhambi zao. Yesu anarudi. Haleluya. Chombo. Wewe ni nani katika ufalme wa Mungu? Wewe ni nani katika ufalme wa Mungu? Yesu anataka chombo. Yesu anataka chombo. Kile chombo ambacho kitatoka kwenda kupeana habari njema. Kile chombo ambacho kitamuona mtu amelemewa, amekosa msaada, kinakuwa msaada kwake. Bwana asifiwe sana. Yesu anataka chombo. Chombo ni mimi, chombo ni wewe. Wakati unaposimama ukiimba sifa kwa ajili ya Bwana, wewe ni chombo cha Bwana. Wakati unaposimama unacheza drum set, wewe ni chombo cha Bwana. Wakati unaposimama unacheza keyboard, wewe ni chombo cha Bwana. Wakati unapotoka unaenda kuihubiri Injili, wewe ni chombo cha Bwana. Watu Atakuangalia tu, lakini atajua kwa kweli anateseka. Bwana asifiwe. Yule mwenda wazimu ule alikuwa amefika kwa mwisho. Kwa mwisho hakukuwa na tumaini, lakini ilibidi Yesu aingie kwa chombo ili aende. Yesu anangoja. Kuna jirani yako hajaokoka. Kuna jirani yako hajaokoka, lakini unashindwa kumpatia habari njema. Kuna rafiki yako hajaokoka, unashindwa kumwambia habari njema. Wewe ni chombo cha Bwana. Wewe ni chombo ambao Mungu anakubali kukupitilia aende afanye kitu upande wa pili. Nani chombo katikati yetu?